Oa bablai. Vipi? Kama kaa. Oa Lumba. Oa. Oa vipi? Oa Lumba. Lumba. Oa Kalumba. Oa. Kalu. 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 Vipi mwanangu? Vipi? Mbona huzuni Kalu? Kalu. Kalu. Oa mzee baba.
Oya, umenikuta na stress zangu, mbona unanisumbua mwanangu? Kwani kuna tatizo gani?
Kalu.
Ah.
Hivi unaweza ukaniambia nini unachokiwaza? Maana tangu nipo njiani natembea umejinamia chini kama kipaza. Tena macho yako yanaashiria kulia. Cheki ulivyokonda, kichwa kimebaki kama meza. Shauri lako ukiniona mi mbea, ila mi zaidi ya ndugu yako na haki ya kujua. Nini tatizo Kalu?
Kwani unataka nini kwa mfano?
Tatizo nini Kalu? Eh? Shida nini Kalu? Hebu niambie, wewe kicha yangu ujue.
Nisikilize ndugu yangu nikwambie. Unajua katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi sana anamfanyia mtu achanganyikiwe kiakili. Mapenzi ni neno dogo sana, lakini linaumiza sana moyo wa mtu na kumfanya akapotea katika ramani nzima ya maisha yake. Najihisi sina chochote cha kuweza kukifanya mpaka muda huu.
Kalu. Hebu nyamaza kulia, maana mapenzi ni upuuzi. Tena pale usipoyagundua unaweza ukawa hata chizi. Tatizo vijana siku hizi mnajikurupukia, bado mtufate sisi wakufunzi. Eti unapakia mkongo nadhani unamkomoa. Acha uboya, usiwe kama ndezi. Eh? Mapenzi yanahitaji ufundi, tena yale ya polini. Ule mchezo usiufanye kama ndundi, usipaniki kama upo ulingoni. Ukitoka jasho jingi usijione mshindi, sawa na kupiga mambo yetu chooni. Leo nakupa mambo ya kinyandindi yale yanayopatikana jandoni. Eh? Mwanamke anahitaji kuandaliwa kifiziko na kimwili. Usione uchafu, zama mpaka kwenye ziwa. Tena ukiwezekana jitoe na akili. Zama chumvini kiunoni, ukizidiwa mpapase taratibu na mwili. Tena hakikisha anazidiwa, yeye ana moja, wewe unatafuta la pili. Eh? Kani shida nini bwana mzee baba bwana? Hebu nadisie mapenzi yako nini anakutesa? Nini tatizo? Nini?
Sijui ni wapi nianzie, kwa sababu anazidi kuniumiza mpaka kesho.
Eh. Eh.
Nampa kila kitu ndani, nafanya kila kitu ndani, pesa anapata, najiumiza na yani nachanganyikiwa akili kazini kwangu, sometimes nagombana na mabosi wangu, kila kitu namtafutia, na bado sio kwamba kwenye shughuli siwezi,
Naam. Ah. Eh.
najitahidi kadri niwezavyo mpaka ananiambia nimechoka.
Ah.
Lakini cha kushangaza, siku ya mwisho namuuliza, tena sio mbali, ni jana tu,
Eh.
tatizo ni nini? Pesa nakupatia. Ananiambia pesa unanipatia wewe ni ya kuendea gesti tu na bwana wangu. Hivi unahisi kama ndo wewe unajisikiaje? Ili hali unatoa kila kitu ndani, anavaa na kila kitu anapata.
Ah. Kikweli nauma. Sema nini Kalumba? Tena unatakiwa uwe mbunifu, usiwe kama tuta barabarani. Ukianza na stahili mnyoofu, basi mgeuze miguu mweke kichwani. Akipiga kelele wala usihofu, huo ni utamu umempanda mpaka kichwani. Uendelea tu kupiga pafu, mwenyewe utamsikia, oh baby, nishafika stesheni. Si unacheka, yachukue yafanyie kazi. Usije mke wako ukamkosa, ukaja kujilaumu kishenzi. Shemeji akiniita sitomtosa, maana shemeji yangu kazi. Nitampa spidi ya Verosa, nitamkatia miuno kama chizi.
Oa, jiangalie mwanangu kauli zako.
Kalu mwenyewe mwe, nakutania bwana.
Sio nantania, nyewe mnachelewa.
Nakutania bwana. Sasa ufanye Kalu mwenyewe mwe, nitamkatia miuno.
Nyewe mnazingua.
Miuno.
Miuno miuno nini mwanangu?
Twende bwana ukachukua hata soda basi.
Twenzetu hapo kati.
Dukani au sio? Twende basi. Oa.
Oa mwanangu.
Sina fika hivi.
Fresh.
Huyu mwanangu. Kalu mwenyewe mwe, nitakutia miuno.
Acha unazingua, acha bidhaa za kijiji.